Kuna watu ambao anaweza kaletewa kwamba bwana, kuna mgonjwa anatusumbua hapa. Asema mgonjwa Yaani yeye amelipa kanisa hili kiwango kwamba ni la kuombea kama mafua tu. Yaani ndio anavyo regret, yaani kwamba ni kanisa ambalo kiwango chake ni kwamba madhabahu hii inafunguaga yani mafua tu. Lakini akiambiwa kuna mtoto huyu Bwana amelemaa ana miezi 8, anasema Bwana, yaani humu humu kabisa humu. Unashangaa anaanza kumuunganisha na mtu wa Tanangozi. Asa Bwana, ngoja nikupe namba. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja namkubali. Yuko pale Tanangozi, yuko pale Ilula, anaitwa Bonsoro, sijui anaitwa nani. Ngoja nikupe namba. Ukikuta umefikia hatua hiyo, wewe bado hujapatikana. Yaani fika mahali usiipe madhabahu ya Mungu kiwango. Wewe unafikiri wale watu walipokuwa wanamsimulia yule mwanamke habari, yule mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa damu, unafikiri Yesu aliwahi kuombea mtu mwenye ugonjwa wa kutokwa damu? Ilikuwa ndo mara ya kwanza wanamkuta mtu ana tatizo la ugonjwa wa kutokwa damu, lakini wanamwambia hivi, yuko mtu mmoja aliyewahi pita Kapernaumu, yuko mtu mmoja aliyewahi pita wa Ugerasi. Huyo mtu akikupitia na wewe uko sawa, na wewe uwe hivyo, na wewe uwe hivyo. Fika mahali amini ya kwamba Mungu anafanya kwa zaidi ya ulivyoona, zaidi ulivyoshuhudia, Mungu anaweza kufanya. Kwa hiyo natamani Mungu akufanye uwe miongoni mwa wanaopatikana leo, miongoni mwa watu ambao 2021 watakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanalitenda neno la Mungu, wanajitokeza kwamba Mungu, mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao wakisema mchango wa msiba ninakuwa miongoni mwao, hata kama sikuwepo nitaleta siku nyingine. Kuna watu wa machale wananicheza, machale amenicheza leo. Unajua ule mchango sikuwepo, ningekuwepo. Yaani ule mchango machale amenicheza, wamechangisha, alafu bora sikuwekwa asubuhi. Ndio maana roho yangu kwa kweli ilitaka nisiwekwe nini asubuhi. Yamenicheza. Unajua mimi kuna kitu nilijifunza sana. Siku moja kuna kitu nilijifunza sana. Tuliendaga na mtu mmoja kwenye mahafali fulani ya wastaafu huko. Sasa ikafika mahali kuna jambo la msingi juu ya wale wastaafu lifanyike. Tena wakasema chochote. Tena bora na wastaafu. Kuna siku moja kabisa swala liko kanisani kabisa, kanisani na kanisani lifanyike. Watu kaonekana kama wapo hawapo. Tena unajua ilikuwa sadaka tu. Sadaka ya shukrani kwa ajili ya ndoa. Hawakupita watu. Sijui mtu akapata wapi ufunuo mmoja hivi akasema hivi, wananchi, hey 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 hey. Mimi sikujua wananchi ni watu gani. Sasa mimi mwenyewe ni mwananchi. Sasa wananchi ni watu wa wapi? Haya, na wale wa mnyama. Mimi nakwambia kilichotokea pale, sijui kama ulikuwepo, mimi sielewi. Maana sielewi ilifanyika wapi, nimesahau hata ilikofanyika. Nikashangaa pale kuna mdada mmoja alifanya hivi 10,000 10,000, wanafanya hivi anakwenda mbele 10,000 10,000. Sikumuona aliyeshika 1000, 10,000 10,000, 5,000 5. Yeah. Hey. Wananchi wamempata. Mnyama amempata. Lakini Mungu anatafuta bado hapatikani. Hivi kweli nakuja mtu sadaka lete 500, alafu kwa mnyama Msimbazi mwekundu, si ndio? Tena kwa kucheza, lakini kwenye sadaka amekuja amenunda pia, amepigwa na mume na ngumi. Hivi huyu mtu ana Mungu kweli huyu? Hatukatai kwa mnyama, hatukukatazi, ni burudani. Lakini kikubwa ni kwamba Mungu na yule mnyama kipi kikubwa? Kwa sababu haikuwa hela ya mboga kwa unaenda kununua ni hela ya mboga kwa ajili ya watoto. Mnyama amegoli hujafunga wewe, kombe uchukui wewe, lakini umebeba ile.
Tafuta watu wenye nia ya dhati, wanaopatikana kwa Mungu, wana mzigo kwa Mungu vilivyo. Ndio maana maandiko yanasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Naomba mpatikane watu wa Mungu. Au mimi nilijuaga kwamba kwenye hizo wananchi na Simba, mimi nilijuaga tu kwamba ni wanaume tu, kumbe na wamama. Sasa mbona kwa Mungu anajitetea na wewe majukumu na ufiere huu na ufiere huu kwenye ibada na ufiere, lakini kwa mwananchi anatoka hapa kwenda kuangalia mpira Uchagani kule, mitaa ya Uchaga, mitaa ya Malingumu kule anaenda kuangalia mpira, lakini ibadani mfiere. Si mfiere manake mimi sielewi. Kwa hiyo wana wa Mungu, ifike mahali Mungu anapokutafuta, Mungu anataka, hapendi kuangamiza watu wake, hapendi kuwaharibu watu wake. Na kwa kuwa hapendi, anataka watu ambao watasimama kwa zamu, wataomba Mungu apandikize roho ya hofu ya Mungu, roho ya unyenyekevu, roho ya kulitenda neno Mungu. Watu watakuwa na hofu na Mungu kuliko vitu vingine vyovyote. Yaani watu watamheshimu Mungu, vingine vitafuata. Watu watamheshimu Mungu, lakini kazi zitafuata. Watu watamheshimu Mungu, mambo mengine yatafuata. Wewe kafuatie kwa mfano kama saizi karibia tulikuwa tunamaliza mwaka, si ndio? Lakini bajeti za Christmas zilianza kubajetiwa mwezi wa 6. Shukurani ya mwaka mpya mtu alianza kubajeti tarehe 30. Ila nguo ya Christmas ilibajetiwa, aliingia na kwenye mchezo. Ila shukurani alianza kupigia hesabu tarehe 30 zilizobaki baada ya kupata kuku watatu, zilizobaki baada ya kupaka wanja, zilizobaki baada ya awe na haya na yaani baada ya vile vitu vingine vikaisha navyoviona vya muhimu, ndio Mungu akaanza. Imebaki ngapi kwenye njegere? Oh, kwenye njegere ibaki 300. Nilipomtoa mtoto kwenye vitunguu swaumu ikabaki 100. Na huku ikabaki ngapi? Sasa akapata kwa angalau nayo pia anapeleka ni kama kamba. Nisipoonekana mwaka utaonekana mimi sitaki unajua kuna watu wanakuja kumshukuru Mungu tarehe 1 kwa kuogopa kufa. Wanaisiki kama ile tu shukurani ni kama sasa ndio inafika mahali itasababisha Mungu asamehe dhambi zake zote atakazofanya na kesho na kesho kutwa. Yaani kuna wengine wanabebea mzigo huu. Ndio maana wengine mikesha ya kawaida hawaji hata kama wana nafasi. Lakini mkesha wa mwaka mpya, hata aliyefariki miaka 3 kanisani na anatokea kwenye mkesha yupo. Wanahisi Yesu anarudiki kwenye mkesha wa mwaka mpya. Nini? Kwamba Yesu kwao sio kipau mbele, ila mambo yao ndio kipau mbele. Kwa natamani mwana wa Mungu, fika mahali uwe miongoni mwa watu wenye hofu ya Mungu ya dhati. Kuna watu wanafanya vizuri, lakini kuna mtu ambaye unajua ufanyaji vizuri kwa Mungu. Anza kufanya vizuri, anza kutenda vizuri, usikubali kuwa katika hali hiyo ulio nayo. Mungu anawataka watu kizazi hiki wangali hai, anawataka wangali ni wenye nguvu, anawataka wangali hawajaumwa, anawataka. Mungu anawataka mapema leo. Sema mimi ni miongoni mwa watu, moyoni mwako useme Mungu, sasa mimi nimekubali, naanza na mmoja, sitakubali kuwa miongoni mwa watu wasiopatikana, lakini nitakuwa miongoni mwa watu ambao watapatikana, watakomfanyia wepesi mwenyekiti wa kwaya, watakofanyia wepesi katibu wa kwaya, atakapoweka mipango yoyote, sitakuwa sababu ya vingi. Ukikuta kakwaya kanasumbua, adui hayuko nje ya kwaya, yuko ndani ya nini? Ukikuta mmoja akina mama unasumbua, adui yuko humo humo. Sasa uwe miongoni mwa watu wanaotamani. Sasa kwa mfano wakasema tu wamama, hivi wewe uko kwenye idara gani? Ya wababa? Unafikaga? Unafikaga. Ukasema ukajibu nyumbani, sio hapa. Yaani mtu anafikiri wamama ni watu wa kuanzia miaka 40. Yaani kama yeye si muda huo bado. Yaani ni watu waliochoka ambao hawana jipya. Ndio wanatakiwa waende wapi? Kwa kina mama. Mimi nakwambia wewe ndio huna jipya ambaye huendi.
Bwana Yesu asifiwe. Ajitengaye na wenzake anatafuta mashauri yake yeye mwenyewe, hatafuti mapya. Mapya yanatokea kwa watu. Hata mfanya biashara naye endelea kibiashara, naye anayejichanganya na wengine. Wewe unakaanga peke yako tu, utaiga wapi? Hata mambo ya kiroho, kubali kwenye mikusanyiko, utajifunza wenzio waliofanikiwa. Hata ukimuuliza muombaji yeyote, alianza kujifunza kwa wenzake. Alipokuwa naomba dakika 5, akajikuta wenzake wanakwendaga tu. Yeye amelala usingizi, wenzake wanaenda kuomba. Akaona, oh, kumbe mimi bado. Lakini baada ya kujichanganya na wengine, kwa na wewe kubali kujichanganya na nani? Na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie kanisa la Mungu. Siku tulizo nazo ni siku ambazo shetani anatenda kazi kwa asili na kwa mbinu kubwa, lakini ziwe ni siku ambazo Mungu anatupa maarifa, hatukosei. Naomba usimame.